Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya mkate laini sana. Ni mkate ambao unaweza ukala na kitu chochote unachotaka, na sana sana inatumika kwa hot dogs. Ni laini sana, ni rahisi sana kutengeneza, na I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda, usahau ku like hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika, na kama ni mpya subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayo post. Kwenye bakuli yako ya kukandia weka yai moja, maziwa kikombe kimoja. Kama hutumii mayai waweza ukawacha ukaanza tu na maziwa. Kisha ninaweka sukari kijiko kimoja na nusu kikubwa na hamira kijiko kimoja kikubwa. Nachanganya vizuri. Kisha ninaweka siagi robo kikombe, na maziwa yangu ilikuwa ni ya baridi, sikutumia maziwa ya moto wala ya vuguvugu. Kisha ninaweka unga ngano vikombe 4 ambayo ni sawa na nusu kilo, kijiko kimoja kidogo chumvi, na nitaanza kukanda unga wangu. Kama huna mashine utatumia mkono wako, sio lazima utumie mashine. Kanda dakika 10 ama mpaka unga wako ulainike. Kama unga wako unahitaji maji ama maziwa utaongeza. Mimi nilikuwa nimeweka maziwa kikombe kimoja mwanzo, na sasa hivi nitaongeza kama vijiko viwili vikubwa, inategemea na unga wako, lakini unaweza ukahitaji ama usihitaji. Kama hutotumia mayai ama yai, basi utahitaji kuweka maziwa. Sasa unga wangu nimeshaukanda, umekuwa laini kama mnavyoona. Nitatoa kwenye mashini. Kama mnavyoona ni laini na pia hainati nati kwenye mkono. Utaweka kwenye bakuli yako na utafunika, utawacha ifure kama nusu saa hadi saa moja, inategemea na hali ya hewa. Mimi niliwacha dakika 40. Na sasa unga wangu umeshafura, uko tayari. Nitafungua na nitatoa kwenye bakuli, sorry. Nitaiweka kwenye pahali pangu pa kufanyia kazi, nitatoa hewa kama mnavyoona. Kisha nitaileta pamoja kama hivi. Alafu nitakatakata vipande 10 ambayo kila donge itakuwa ni gram 90. Kama mnavyoona natengeneza madonge na kila donge ni gram 90. Kama unapenda mikate yako yawe madogo madogo, basi utafanya gram kama 70. Na sasa kama mnavyoona, baada ya kukatakata ninatengeneza zikuwe kama balls na nitaziweka kando, nitafunika, nitachukua donge moja na nitaanza kuisukuma. Nitaisukuma kama hivi unavyoona kwenye video, ikuwe kama rectangle ama ikuwe shape kama ya mstatili. Rectangle kwa Kiswahili nafikiri inaitwa hivyo, sio? Kisha nitairoll kama hivi mnavyoona. Ukitaka waweza ukapaka maji kisha ndo uiroll ili iwe inashikana vizuri baada ya kukata baadaye. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize madonge yangu yote. Na pia please niandikieni mnataka kuona recipes gani za Ramadhani, niandikieni kwenye comment ili niweze kuwatayarishia inshallah. Na sasa baada ya kumaliza kutengeneza zote kama mnavyoona, nimeziweka kwenye baking tin yangu, ninafunika kama dakika 30 ili zifure, na kama mnavyoona zimefura vizuri. Nitapaka maziwa kwa juu, ukitaka iza ukapaka kiini cha yai ambayo imechanganywa na maziwa.
Mimi ninapaka tu maziwa, ama pia waweza ukachanganya sukari kwenye maziwa yako, sukari kidogo tu, ili mikate yako iweze kupata rangi nzuri. Na ukitaka pia waweza tu ukabake bila kupaka kitu chochote. Nitabake kwenye oven to 20 degrees Celsius, na oven yangu nimeiwasha dakika 10 kabla, na nitaibake dakika kama 15 hadi 20 ama paka ipate rangi kwa juu na chini. Na itakaa kama hivi. Baada ya kutoa kwenye oven imepata rangi vizuri kwa juu na chini. Nitapaka siagi kwa juu, kama upendi sio lazima. Nitapaka tu kidogo ili ikuwe na shine nzuri, na pia itafanya mkate yako yawe laini zaidi. Kisha utafunika na utawacha kama dakika 5. Baada ya dakika 5 mkate yangu yako tayari. Kama mnavyoona nimetoa kwenye baking tin na nimewacha ipoe, na sasa ninakata kama mnavyoona. Nitakata kwa ndani ili muone kwa ndani. Kama mnavyoona inakaa kama hivi kwa ndani. Ukipaka maji wakati wa kuroll haitokuwa na hiyo kama shimo. Kwa hivyo ukitaka waweza kupaka maji. I hope umependa hii recipe. Kama umependa, please like hii video, comment hapo chini na share na wenzako. Bye.